Nimejifungua mtoto wa kike, namshukuru sana Mungu.
Anaitwa nani sasa mtoto wa kike jamani? Una haraka?
Anaitwa Gloria.
Anaitwa Gloria. Hamna jina la Kiswahili jamani?
Hamna.
Mnajua ya Kiingereza tu? Jamani mmeendelea. Kila mtoto Johnny, Jacobo, Michael. Hamna majina ya kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Regina Kashindi, nimetokea Nzega Igusule. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa juu ya maisha yangu. Nilikuja hapa mwaka 2019. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimekukumbuka kweli.
Nilikuwa nahitaji mtoto.
Ya.
2019 hiyo nikabeba mimba nikajifungua 2019 hiyo mwezi wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi namshukuru Mungu nina watoto wawili. Huyu wa kwanza anaitwa Masa, nimemwacha nyumbani. Huyu wa pili anaitwa Charity. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu, nimewakumbuka wapendwa wa Mungu, nimekuja kuwasalimu na kutoa ushuhuda kwamba Mungu anaendelea kunilinda. Pia nimekuja nahitaji, naomba baba umuombee mume wangu aokoke.
Mume wako hajaokoka?
Bado.
Pamoja na mtoto kumpata madhabahuni hataki kuokoka. Weka hapo.
Hataki.
Weka hapo. Hataki. Muache tu. Aendelee kubaki hivyo hivyo tu. Wewe endelea kuokoka na mtoto wako akue, umtukuze Mungu. Wewe utambadilisha. Wala mimi sihitaji kumuombea.
Amen.
Wewe ndio utakayembadilisha.
Amina.
Wewe mpole tu, alafu umloge.
Sawa. Amina. Amina baba, Mungu akubariki.
Amina kabisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joyce, mtendakazi wa mahali hapa. Namshukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kike.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adivela Hamimu, nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nimejifungua mtoto wa kike anaitwa Lightness.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu. Wana wa Mungu, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuingia kwako mahali hapa, mshukuru Mungu maana umeshinda. Huu ni mwezi wa kupiga kelele za ushindi. Mtukuze Mungu kwa kupiga kelele za ushindi, maana amekushindia hata yale uyaonayo na usiyoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, namshukuru Mungu sana, maana matendo yake ni makuu na utendaji wake unashangaza, kama alivyo Mungu wa makuu na matendo yaliyo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa Alhamisi nikiwa nyumbani usiku. Basi usiku kama wa manane, saa 8, nikiwa nimelala nikasikia kama macho yangu yamemulikwa na mwangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mwanga nafumbua macho kuona, ninaona katika ulimwengu wa roho nyoka mkubwa amekuja akiwa angani, anakuja kutua kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika saa hiyo ile ninafungua macho, hajatua kitandani, akapotea. Ile ninatoka usingizini kuangaza macho yangu, ninauliza amekaa wapi? Ninajiuliza nimwamshe mwanamke, labda amedondoka pale kitandani. Nikasikia roho, tizama. Nikaangalia kwa mbele, nikaona kumbe ameninginia juu. Mungu ni wa matendo ya ajabu sana. Basi hapo hapo nikapata fimbo, nikasikia chukua fimbo, nikaichukua fimbo. Ninaona katika ulimwengu wa roho ninapewa ile fimbo. Kumpiga yule nyoka, nikampiga akapasuka. Kile kichwa kikatenganishwa na kiwiliwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda huo huo nimesimama, hilo tukio limeisha, nikasimama ninajiuliza ni nini hiki? Nikaanza kuulizana, wana wa Mungu, tuchati na Roho Mtakatifu. Baada ya kuchati na maisha, kuchati na simu, tuchati na Roho Mtakatifu. Nikaanza kuuliza, Na huyu roho, kama nimepewa roho, naye amesema nitawafunulia mambo, nayo mtapata kuwaona au kuwaona wabaya wenu wakiwatega maungo yao. Nikamuhusisha Mungu, nikamwambia katika hili ninaomba unioneshe hili tukio ni wapi, ni nini tatizo. Lakini muda huo huo nimetoka kumpiga yule nyoka, ile narudisha fimbo ya pili, nikawa nimempiga, ile damu ikasambaa ikanirukia tumboni. Mungu ni mwaminifu. Ninasimama hapa kumshangilia kwa kelele za ushindi, maana nimepata kushinda. Ile nimeulizana, ninarudi tena usingizini, Mungu akanifunulia picha yote. Wana wa Mungu, muamini Mungu, tumwamini sana Mungu. Muamini wewe uliyefika mahali hapa siku ya leo, muamini Mungu anaweza. Muamini Mungu ana kila wajibu wa kumtukuza, maana yafanyayo hakuna mwanadamu hawezi kuyafanya. Mungu ni mwaminifu. Nilivyomuomba haja ya moyo wangu kwamba naomba unifunulie ili tatizo ni wapi, shida ni kwangu au shida ni wapi, Mungu akanionyesha. Wana wa Mungu, tunaishi na tunatembea, kumbe tunawindwa. Kama alivyosema Ayubu, alikuwa akiziwinda nyayo zake na kuzinyaua. Ni kweli wapo ambao hawakai wala hawalali, kama walivyoumbwa siku ya ubaya wananyaua nyayo zetu. Lakini Mungu ni mwaminifu, katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Mungu ni mwaminifu sana. Haijalishi unapitia katika hatua gani, lakini tambua yupo Mungu mwenye nguvu, alegezaye vifungo, alegezaye mikatale na kutuinua au kuwainua wanyonge kutoka katika vifungo vyao, ili wapate kuangaziwa hii nuru ambayo imekuja kuangaza Kahama na katika ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa kuwa nimeshinda. Ile ninaoneshwa, nikaoneshwa kumbe wameenda kwa mganga, na mganga ninaletewa picha ile, wamekaa cabinet. Inanifunulia zaidi kwamba ninahitiwa, ninanuiziwa, ninahitwa, niko katikati yao. Lakini nikashinda na zaidi ya kushinda, akanishindia na zaidi ya kushinda, nikatoka katikati yao. Ile ninatoka katika ule mlango, ninakutana na yule mganga ambaye alikuwa ni mkubwa wa kile kikosi walivyokuwa wamekaa. Akataka kunizuia, nikamwambia hakuna awezaye kunizuia, na yote mlioyapanga yatakuwa juu ya vichwa vyenu. Nikatoka kama nimeshinda, na leo ninatangaza ushindi, maana nimeshinda katika mwezi wa kupiga kelele za ushindi. Ninamtukuza Bwana Yesu, ninamtukuza hii nuru ambayo ilikuja kuangaza kupitia Kristo Yesu, kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, ili kutupate kupitia yeye tupate kushinda na zaidi ya kushinda, ili tupate kutengwa na madhaifu na magomvi na watesi. Yeye ni mtesi wa watesi wetu hata wanene. Mungu ni mwaminifu sana. Ile ninatoka nikaendelea kufunuliwa, ninaoneshwa. Kumbe ninamuuliza Mungu baadaye. Ile jana nikaoneshwa. Kumbe ile tukio linakuja kuandaa ajali yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaoneshwa nikienda, kumbe ile safari, ile basikeli nayoiendesha, pumzi mtu anaitoa. Nikafika pale,
Na pumzi mumo au upepo, unaitwa upepo.
pumzi ya basikeli, upepo, samahani.
Sisi hatu pumzi ni ya kwetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ule upepo katika tairi ya basikeli anaitoa, lakini ile anaenda kuitoa, na mimi ninafika mahali pale namwambia uitoe, irudishe. Basi nikageuza njia, nikamshukuru Mungu kwamba amenishindia na zaidi ya kushinda.
Sasa ununue kagari sasa mzee.
Na leo asubuhi, amina, leo ile nilivyompiga yule nyoka, ile damu ikanirukia, tumbo likaanza kuuma. Toka jana linasokota ndani ya kitovu. Ila asubuhi likakaza sana, nikapata haja. Nikamwambia Mungu, kama chochote kilichoingia ndani yangu wewe uflash. Nikapata haja, nikaflash.
Ukaflash.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Nikarudi ndani, likaendelea kukaza. Nikajiuliza niende kanisani, mbona linabana sana? Nikasikia roho, najisemesha mwenyewe, ninaenda katika madhabahu ya ukombozi na urejesho, maana mimi ni mshindi. Ile linatoka mlango, nikasikia sauti, hatua unayoipiga hii ardhi, yale maumivu yote yanywe katika ile ardhi. Wana wa Mungu, sikutembea umbali mrefu. Nilivyofika pale Shunu, nikajisikia kichefuchefu kutapika, maumivu yameishia hapo. Na leo nimeingia katika mlango wa hema ya Bwana. Ninamtukuza Mungu kwa kuwa amenishindia na amenipa ujasiri wa kushinda hii, na sio kwa akili zangu, bali ni kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu. Ile ninaomba, nikafunuliwa kitabu, Mungu watuma malaika zake. Nilioneshwa mtoto mdogo wa Watoto waimba kwaya, watoto wadogo wainuka waangaze, akiniletea mstari katika Biblia, ila ananionyesha katika Wathesalonike wa kwanza ile haya ya 5. Nilikuwa nikitathmini kwamba tatizo ni nini mpaka wanikalie kikao, nikapata huo mstari. Kumbe sisi katika nuru inapoangaza kule, hata kama hujaenda, wanapata kukaa na kuona kwamba sehemu fulani ipo nuru imeangaza, tufanyeje ili tuzime? Ndiyo vikao vyao, kazi yao ni kuwinda ili waturudishe nyuma. Lakini katika silaha yoyote itakayoinuka juu yetu, juu yako, juu ya yule, juu yangu, juu ya familia yako, sisi tumepewa kushinda. Na katika injili ambayo tunaipokea katika madhabahu hii, tunapokea maneno, lakini hatuishii katika maneno. Imo nguvu ndani ya maneno, na Roho Mtakatifu afanye kazi kupitia maneno tunayoyasikiliza. Wana wa Mungu, usikae kusikiliza neno tu, au usikae kuwa msikilizaji. Fuatilia neno na muamini Mungu. Muamini Mungu, vifungo vitalegea.
Ninamshukuru Mungu. Mimi kuanzia mwaka ulioisha ule sikupata nafasi ya kuja kumshukuru Mungu hapa kwa sababu shetani alinitegea bomu. Kuanzia tarehe 1 ya mwaka ulioisha nilikuwa mzima mimi na familia yangu, lakini baada ya kufika kwamba tumebakiza siku chache kumaliza mwaka, shetani akalipua bomu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hata yale aliyokuwa ameyapanga yalishindwa. Kwa hiyo leo nasimama kumshukuru Mungu kwa kuwa mimi niko mzima na familia yangu yote wako wazima kabisa. Shetani alitutegeshea bomu kwamba wakati tunakaribia kumaliza mwaka, mwanangu kapigwa na mwalimu jicho. Alipopigwa na mwalimu jicho, lile jicho likapata hitilafu. Tukaenda pale government wakatuambia sijui nini, wakatuambia kwamba hapa hatuna uwezo, wakatupa rufaa ya kwenda Nkinga. Tumeenda kule, namshukuru Mungu kwa sababu kwa hali ya kawaida lilikuwa na hali mbaya, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alilinda lile jicho na ile mboni haikuharibika mpaka sasa yuko mzima. Kingine namshukuru Mungu, baada ya kuja mimi hapa Kahama, nafikiri nilitoka kijijini kwa kishindo kikubwa nikijua kwamba mimi nina pesa. Lakini nilipofika hapa Kahama kuna mambo yalijitokeza mengi hapa ili nimjue Mungu kwamba Mungu yupo. Kile kiburi cha fedha ya kutoka kule nilikokuwa nacho kilikuja hapa kikaisha chote mpaka nikabaki mtu tu. Hapo ndio uanze kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anawapa watu testi. Lakini mimi ile testi niliishinda kwa sababu wakati mimi naanza kutafuta pesa nilisema kwamba hii fedha siitafute kwa ajili yangu, isipokuwa ukinipa mimi hii fedha itakuwa hata wewe yenye kwako, kwa sababu nitaitoa kwenye kazi yako, sitajizuia kuitoa kwenye kazi yako, isipokuwa nitaitoa kwenye kazi yako na mimi itanisaidia pia. Namshukuru Mungu kwa yale maagano. Nilipofika hapa nilikaa hapa kama nina fedha, lakini ilifika wakati watu wabaya akawa wanatokea. Mwingine anachukua hiki, anakwambia kwa maneno mazuri anachukua hiki, lakini anaondoka kabisa, asirudishe hata shilingi moja. Ilifika wakati nikaishiwa, zikawa sina pesa. Nikawa nazunguka kwa marafiki zangu mle mjini wataka ushauri kwamba nifanyeje. Walinipa ushauri wa kunivunja moyo. Wengine waliniambia tafuta basikeli uanze kuwa unachukua vitu hapo nakimbiza vijijini. Nikajiangalia, jamani, na umri huu niliofika, japo kwa sijafikia umri wa uzee kweli, na nizunguke na basikeli humu natafuta sijui nafanyaje. Wakanivunja moyo. Lakini namshukuru Mungu, nilipokuja kukaa nyumbani nikajiuliza mimi mwenyewe kwamba nifanye nini. Nikasikiliza kutoka ndani ya moyo wangu, nikapata jibu. Kumbe jibu huwa liko ndani ya moyo. Mafundisho mengi anayofundisha mtu wa Mungu hapa huwa yanakuwa kama yameruzi fulani hivi kwenye akili za watu, kwa sababu anapokufundisha jambo kubwa halafu unajifikiria wewe mwenyewe huliwezi, linaruzi. Unaona, kwenye akili zetu hapa huwa kunafikia ukomo wa kile ambacho umefundishwa. Mnaweza kuambiwa kwamba wewe ni tajiri, wewe fanya kitu yote, wewe ni tajiri. Sasa unajiuliza utajiri huu mimi uko wapi? Ukijifikiria hata biashara huwezi. Wengine wanasema kwamba nikipata milioni 10 ndio naweza nikaanza biashara. Mwingine akasema kwamba nikipata hata 100,000 naweza nikafanya biashara. Ndani ya hiyo 100,000 naipata pataje? Swali ukianza kujiuliza, mtu wa Mungu anafundisha maneno mengi hapa lakini anatoka kama hewa. Kwa sababu gani? Unapomfundisha mtu hana akili ya kuusikiliza moyo wake, lile neno huwa linapotea. Unafundishwa hapa ni kama kwamba unalielewa, unapata kama vile msisimiko fulani, lakini ukirudi nyumbani unafanya nini juu ya lile neno? Unajiangalia wewe ni maskini, Hauna hela hiyo 100,000 nao iwazee upate ya mtaji haipo. Sasa utafanya kazi gani? Unabaki kusema tu kwamba mtu wa Mungu naye anafundisha tu kwa sababu yeye ana hela. Kumbe hata yeye hana hela, lakini alisikiliza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikupe ushuhuda huu kwamba mimi nilipotoka kwa marafiki zangu kule mjini, na marafiki wengi, japokuwa mimi nilikuwa na pesa kidogo, lakini na marafiki wengi mle mjini ambao wana hela nyingi, lakini walinipa ushuhuda wa kunikatisha tamaa. Wakaniambia tafuta basikeli uzunguke humu. Nilipousikiliza moyo nikasema sasa nifanye kazi gani? Nilikuwa na fedha kidogo ambayo ilikuwepo, lakini haitoshi kwa biashara ile ambayo nilikuwa nataka kuifanya. Nilienda kwa mtu wa Mungu nani hapo Katonda. Nikaenda nikamtaka ushauri kama vile nataka biashara, kwamba mimi nataka niingie kwenye nini? Kwenye biashara hii ya hardware. Akaniambia nenda kaonane na mke wangu hapo. Nikaenda kwa mke wake tukaandikisha. Tukaandikisha vitu ambavyo nilikuwa navitaka. Naandikisha mimi sina fedha, lakini na mke wa Katonda na vile alikuwa anafikiri amepata mteja. Lakini mimi nilikuwa naandikisha sina fedha, ila na idea ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Niliandikisha nikiwa na idea ya kufanya kazi. Nilipoandikisha, nilipomuuliza bei zake zikaonekana yani ni kubwa sana. Sasa hela sina, lakini niliondoka na ile karatasi. Nikafika nyumbani mimi nikaiombea, nikamwambia Mungu, Mungu, kwa kuwa umepanda kitu hiki ndani ya moyo wangu, mimi nataka kufanya hii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufanya hii kazi. Namshukuru Mungu, baada ya muda mchache aliniinulia watu ambao waliweza kunipa mwelekeo au kunipa mwanga wa kufanya ile kazi. Ninamshukuru Mungu, nilianza biashara ya hardware kwa mifuko 20 ya simenti, halafu ya kubeba kwenye baskeli. Wangapi wanaoanza biashara ya hardware kwa mifuko ya kubeba kwenye baskeli? Unabeba kwenye baskeli unaenda kuweka kibandani, mifuko 20. Wakati mwingine napungua. Nilipoanza nikapigwa bomu jingine kwamba nikapiga bomu jingine tena kule hardware zikaanza kupanda. Nilianza kwa shilingi 17,000, lakini ghafla zikafika 18, ghafla zikafika 20, 20 na mtaji wangu mdogo. Sasa inapopanda mimi mtaji wangu unazidi kushuka, mifuko 20 inapungua inafika 10 na. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, nilijikaza moyo kwa sababu lile lilikuwemo ndani ya moyo wangu kwamba nitaweza. Namshukuru Mungu mpaka dakika hii tunaongea sasa nina mtaji wa mifuko 100 ya simenti na watu wapo wanaoniletea mpaka nyumbani. Kwa hiyo usijidharau kwa kile kidogo ulichonacho. Kile kidogo ulichonacho, sikiliza neno la Mungu kutoka mtu wa Mungu. Na nashukuru mtu wa Mungu ana mafundisho mengi, anataka watu waendelee. Lakini kuna giza limo. Kuna kigiza kimo ambacho kigiza hicho kinatokana nini? Unajiuliza kwamba mtaji mimi nitapata wapi? Una shilingi ngapi hapo ulipo? Hiyo hiyo ndo mtaji wako, anza na hicho hicho. Usifikirie utapata milioni. Nani atakupa milioni? Huna milioni. Nani atakupa milioni 10? Hauna shilingi 10. Tafuta hicho hicho ulicho nacho. Kama una shilingi 1000, hiyo hiyo anza nayo. Usikilize moyo wako kwamba unataka ufanye kazi gani. Usikilize moyo wako. Kila biashara inayofanyika duniani inatokana na moyo. Hauwezi ukafundishwa na mtu, hata kama angelifanya masemina makubwa, walete wakupe na mwaliko, wakupe na kadi. Kama ndani ya moyo wako huna kazi ya kufanya, utatoka kule watakupa na wali, lakini hutafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu niliusikiliza moyo wangu nikasema kwamba kwa hili nitafanya. Japokuwa wengine walikuwa wananiona kwa muonekano wangu kwa vile kwamba huyu labda ana hela. Sikuwa na pesa, lakini namshukuru Mungu hata nilipokuja hapa siku moja tena nikasoma eti kuingia kwenye kamati. Kwenye kamati mimi nitatoa nini? Sina hela. Nitafanya nini kwenye kamati kule? Na mnajua kwenye kamati kule. Si kule kwenye kamati mnapajua. Kule kwenye kamati mtapajua. Lakini nilipousikiliza moyo wangu mimi nikasema kwamba basi kwa sababu mimi nimwambia Mungu kwamba akinipa fedha itafanya kazi hii, basi sipendi kulalamika. Nikasema kwamba Mungu huyu aliyenichagua kuingia kwenye kamati, hata kamati nitafanya mambo ya kamati. Na mshukuru Mungu kutoka kwenye mtaji huo mambo yote yanafanyika. Kanisani sijapelea na familia yangu inaendelea kuishi. Na kule nyumbani kwangu nilikuwa nimebakiza ujenzi fulani. Kutoka huyo kwenye mtaji mdogo, namshukuru Mungu nimekamilisha nyumba na nyumba inakaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nao kila sababu ya kumshukuru Mungu. Baba aliposema kulima, mimi nilichukua hatua ya kwenda kulima. Eneo aliyokuwa ameshika katangaza kanisani watu twende tukashike mashamba. Nilienda nikashika, nikaanza kufyeka mwenyewe kwa mikono yangu kulingana na hali ya hewa. Lakini Mungu ninamshukuru.
Nimevuna. Baba Mungu akubariki. Mavuno ndo haya ya somo lako. Bwana Yesu awabariki.
Yaani usiku ukilala unaota unakimbizwa, yaani huku umechimbiwa mashimo huku mara mtu anakukimbiza ameshika silaha. Baadaye nikaambiwa na watu nenda kwa mganga nikaaguliwe, nilikuwa bado sijaokoka. Nikaenda kwa mganga, nikaenda kuaguliwa. Maana mimi ni wa mapacha naitwa Kurwa, nikaambiwaje mtengeneze doi, maana doi alikuwa ameshafariki. Nikamtengeneza doi, bado tu, bado tu. Nikaenda tena nikaambiwa nunua tena naniliza bibi yako shuka na mkuki. Nikanunua bado tu. Yaani na uzazi ulikuwa ameshanifungia kabisa. Baadaye hapo nilipoona nikasikiza kwenye redio kuna ushuhuda alitoa mama hivi unanihusu mimi. Ndio nikajiuliza si niende tu ni pale kanisani. Nilipokuja hapa nikaombewa, nikaambiwa hivi lete mananili yako, nikamleta na doi nayo makitu akaja yakachomwa moto. Sasa hivi namshukuru Mungu sioni tena.
Na mtoto ukapata.
Na mtoto nimepata hapa hapa mwaka ulio nani.
Kanaitwa kanani?
Anaitwa Neema.
Kaneema. Hakuna cha doi wala vibuyu.
Namshukuru Mungu wangu.
Wasukuma mnajua kudanganywa.